Serikali huwa hailogwi. Huu ni msemo maarufu sana nchini Tanzania, ambapo jamii nyingi za taifa hili la Afrika Mashariki zikiamini katika nguvu ya hali ya juu ambao ni ulozi au uchawi. Uchawi ukiwa kama silaha ya kupambana na mtu ambaye amemdhulumu kitu, mali au haki ya mwingine, huku kukiwa na kundi kubwa wakitenda mema tu kwa kuogopa kulogwa kama wakifanya mabaya, na hivyo kuogopa kupoteza uhai wao. Msemo huu kama unavyodokeza, hakuna anayeweza kuiloga serikali. Wapo wanaoamini hilo, lakini wapo wanaoamini kuwa anayelogwa ni yule anayehudumu katika serikali hiyo, lakini sio serikali. Yule anaumwa kwa kuwa huko alipotoka alilogwa, maana alikuwa hawatendei haki wenzake. Haya maneno yanasemwa sana. Kama kweli hakuna mwenye uwezo wa kuloga serikali, je, kitu gani kinaweza kutumika kama silaha sahihi ya kuidhibiti serikali yoyote kama imekengeuka? Hilo ni swali lako wewe msikilizaji wangu. Katika kulijibu swali hilo ndiyo litakuwa mwongozo wa MwAnA kWeTu katika kuyatayarisha makala haya siku ya leo. Kwa ujumla, serikali nyingi za Afrika leo hii zinafuata mapokeo yake kutoka kwa wakoloni waliotawala enzi hizo. Baada ya mkutano wa Berlin kule Ujerumani, wageni hao walifika Afrika wakiwa na kofia kadhaa, mathalani wapelelezi, wafanyabiashara na wamisionari. Hivyo ndiyo historia inavyodokeza. Kubwa kwako msikilizaji wangu, na kuomba utambue kuwa hata leo hii urafiki wa jamaa hao watatu ni mkubwa kwa serikali, maana kila mmoja anatambua mwenzake. Wapo wanaoamini kuwa serikali zikitaka kubaki madarakani, urafiki baina yao na hao ndugu lazima uwe wa karibu na hata kwa kubebwa na mbeleko mgongoni. Swali ni je, hawa mabwana wakubwa watatu sio wachawi wa serikali? Kwa hakika panapokuwa na mgogoro baina ya ndugu hao, kila upande unatafuta kuungwa mkono kwa umma, maana serikali inahitaji watu na hata hao ndugu watatu wanahitaji umma kuweza kufanya kazi. Ulifahamu jambo hilo kwa kina na kuomba msikilizaji wangu nikurudishe hadi Aprili 17, 1980 katika taifa la Zimbabwe. Siku hiyo taifa hili lilipata uhuru wake baada ya mapambano kadhaa ya kusaka uhuru huo. Siku ya uhuru huo, waziri mkuu wake akiwa ni marehemu Robert Gabriel Mugabe alikula kiapo na watu wa Zimbabwe wakiwa na matumaini tele.
That I will be faithful and bear true allegiance to Zimbabwe and observe the laws of Zimbabwe. So help me God.
Every man got a right to decide his own destiny. And in this judgment there is no partiality.
Waziri mkuu wa taifa hilo ulikaa kwa Mugabe tangu uhuru, yani mwaka 1980 hadi mwaka 1987 alipokuwa rais wa Zimbabwe. Aliukalia urais huo vilivyo hadi mwaka 2017.
Kwa hakika ndugu Mugabe aliposhika hatamu na serikali mwaka 80 alirithi matatizo mazito. Kazi iliyomkabili ilikuwa ni kubwa na ngumu. Sura ya Zimbabwe inajionesha, jitihada za Mugabe zinazidi kung'ara.
Sura ya Zimbabwe inajionyesha, jitihada za Mugabe zinazidi kung'ara.
Sura ya Zimbabwe inajionesha, jitihada za Mugabe zinazidi kung'ara.
Sura ya Zimbabwe inajionyesha, jitihada za Mugabe zinazidi kung'ara.
Tangu mwaka 1987 hadi mwaka 2017 aliongoza taifa hilo kama rais kwa miaka 30 na kama waziri mkuu kwa miaka 7, akiwa kiongozi wa Zimbabwe karibu kwa miaka 40, yani ile 7 ya waziri mkuu na ile 30 ya urais. Ukiweka kando utawala wa Rais Robert Mugabe kwa yale mazuri yake, lakini pia hata mabaya mengi yanaipamba shajara ya utawala wake wa miaka hiyo karibu 40 madarakani. Mabaya haya yakitazamwa kama hali mbaya ya uchumi, ukandamizaji wa wapinzani wake, hata mapambano yake na viongozi wa dini waliompinga hadharani, akiwamo Baba Askofu mstaafu Pius Ncube, ambaye mgogoro huo ulisababisha jiuzuru wa askofu wa jimbo kuu Katoliki la Bulawayo.
Human rights are God-given, and the government is our property. They ought to be answerable to us. Not that they control us and hold us so tight that we can't move.
Hapa Baba Askofu Pius Ncube anasema haki za binadamu sio swala la kupewa kama hisani.
They have no right to do it.
Serikali ni mali yetu, lazima iwajibike kwetu, sio inatudhibiti na kutukamata kwa kutubana mno.
Human rights are God-given, and the government is our property. They ought to be answerable to us. Not that they control us and hold us so tight that we can't move.
Tunashindwa hata kusogea mbele, hatuna hata haki ya kufurukuta.
They have no right to do it.
Maelezo haya yalitolewa na Baba Askofu Pius Ncube huku akiwa amevalia kofia yake na msalaba shingoni, akiunanga utawala wa ndugu Robert Mugabe wakati huo. Mandhari ya mkutano huu wa Baba Askofu Mkuu Upenuni, kuna vyombo vya habari vikinukuu neno kwa neno, na hasa haya yanayosemwa na Baba Askofu Mkuu Ncube. Baba Askofu Mkuu akaendelea na huduma za kiroho katika madhabahu ya Bwana na kuendelea ukosoaji wa serikali ya ZANU-PF chini ya Mzee Gabriel Robert Mugabe. Mishale ya ukosoaji iliendelea kurushwa kwa masafa yote, na ilipofika Agosti 22, 2007, Baba Askofu Ncube alihojiwa na redio moja ya Zimbabwe na kusema maneno haya:
Ye, lokhu ngiqhubeka ngenxa yokuthi kufanele ukuthi iqiniso likhulunywe ukuthi sifuna inkululeko yabantu lenhlalakuhle yabantu.
nimeweka nadhiri ya kuwa mkosoaji wa Rais Robert Mugabe na serikali yake.
Ngakho-ke angisoze ngithuliswe kulokho.
Baba Askofu Ncube alikuwa rafiki wa vyombo vya habari vya Zimbabwe na vyombo vya habari vya kimataifa. Vyombo vya habari hivyo vilipinga urafiki huo na Askofu Ncube kwa tiketi ya ukosoaji, na pengine urafiki huo ungeweza kupinguliwa kama Baba Askofu Ncube angebadilisha mwelekeo wake.
There's a man who's 84, and by the time he stands for elections, who's 83, by the time he stands for election, next day he'll be 84.
Baba Askofu Ncube hapa anasema sasa Robert Mugabe ana miaka 84 na alipokuwa anaingia katika uchaguzi alikuwa na miaka 83.
He realized, I'm going to lose power. Let me grab the land. Let me chase away all these white farmers. There's a man who's 84, and by the time he stands for election, who's 83, by the time he stands for election, next day he'll be 84.
Sasa amechanganyikiwa kwa kuwa atapoteza madaraka, hivyo akaamua ngoja achukue ardhi na ngoja awafurushe hawa wazungu walowezi.
He realized, I'm going to lose power. Let me grab the land. Let me chase away all these white farmers.
Kutokana na msimamo huo thabiti wa Baba Askofu Ncube, aliendelea kuaminiwa na kujinyakulia tuzo tele za haki za binadamu na tuzo kadhaa za kimataifa, huku tuzo hizo zikimwongezea nguvu ya kufanya kazi hiyo zaidi. Msikilizaji wangu, hapa sasa ukawa ugomvi baina ya kiongozi huyu wa dini na serikali. Hata wachambuzi wa mambo walihisi kuwa yale yaliyowakuta wapinzani wa Rais Robert Mugabe yatahamia kwa kiongozi huyu wa Kikristo. Baba Askofu Ncube na huu utawala wa Rais Mugabe alikuwa na madhara, maana asilimia 84 ya raia wa taifa hilo ni Wakristo. Haya yakisindikizwa na hali mbaya ya uchumi. Tuzo alizopata Baba Askofu Ncube ziliupa Ukristo heshima tele, na kwa hiyo serikali ya Zimbabwe ilikuwa kambini kuona inafanyaje juu ya Baba Askofu Ncube. Kwa hakika dunia yetu ni ya binadamu, huku kila mmoja wetu amejaa udhaifu wa kila namna, ambao huo ndio binadamu.
Julai 17, 2007, vyombo vya habari vya Zimbabwe ikiwamo vya serikali vilionyesha video fupi ya picha za ngono zinazomhusu Baba Askofu Ncube na Rosemary Sibanda aliyekuwa karani wa askofu huyu akiwa mama aliyeolewa. Picha hiyo zilidaiwa kupigwa na kwa kutumia kamera iliyofichwa chumbani kwa Baba Askofu Ncube, ikimuonesha askofu huyu akiwa hana nguo pamoja na mwanamke ambaye mumewe alifungua kesi dhidi ya askofu huyu. Jambo hilo lilikuwa kama kulipiza kisasi kwa ukosoaji wa Baba Askofu Ncube kwa serikali ya Rais Mugabe. Baadhi ya wafuatiliaji wa mambo waliona tukio hilo kama mechi ya soka, basi ilikuwa mabao ni 1-1, yaani ngoma draw. Ubalozi wa Vatican mjini Harare ulipofuatwa juu ya tukio hilo ulikataa kusema lolote juu ya kadhia hii pale awali. Mara baada ya tukio hilo, mume wa mwanamke huyu alifungua kesi ya madai katika mahakama ya Bulawayo akimdai Askofu Ncube kuwa na mahusiano na mkewe kwa muda wa miaka 2 nyuma, sasa akidai fidia ya dola 160,000. Baadaye, yaani Septemba 11, 2007, Baba Askofu Pius Ncube alijiuzuru nyadhifa zake zote za uaskofu katika kanisa hilo. Tukio hilo lilimuibua Rais Robert Mugabe mafichoni
Namatirei Pius Ncube naye vakomana kuti adzoke ave netsika dzakanaka.
na kusema kuwa Wakatoliki wa Zimbabwe pamoja na yeye mwenyewe sasa wana wajibu wa kumwombea baba askofu wao ili arudi kuwa mtu mwema.
Ko tingamunamatire, tingamuna kana taenda kuchechi, I suppose.
Baadaye Baba Askofu Ncube alienda Vatican na kuachana kabisa ukosoaji. Oktoba 7, 2009, Baba Askofu mstaafu Ncube alitoa ujumbe wa kuwaomba waamini wote wa jimbo la Bulawayo kutoa ushirikiano kwa askofu mkuu mpya Alex Thomas SVD, askofu mpya wa jimbo hilo. Kumbuka tu msikilizaji wangu, Rais Robert Mugabe aliendelea na siasa hadi mwaka 2017.
Mukazunguza upenyu hwevanhu vachiremerwa nemitengo, vachishaya mabasa, vanozopandukira hurumende. Saka kwidzai mitengo. Vana Deldo raive basa ravo kana vakanga vatumirwa kuno. Chakazomhanya chotiza sokunge chaona kuti hazvishandi. If they want to make profits, they have got to address the issue of treating their customers kindly. Treat them well.
Hapa Rais Mugabe anasema kama wanataka kupata faida, wana wajibu wa kuwaheshimu wateja na kuwapa huduma nzuri, huku bei ya bidhaa iwe ile ambayo kila mteja atakuwa na uwezo wa kuinunua, na kama itakuwa vinginevyo, serikali tutaingilia kati ili wengi wapate huduma hiyo.
Prices must be affordable prices, and the people will buy. If the people are ill-treated by suppliers, producers and suppliers, we intervene as government to ensure that there is fair treatment of the majority of the people. Aiwa. Zvino ndini ndoti ngatinamatirei Pius Ncube naye vakomana kuti adzoke ave netsika dzakanaka. Ko tingamunamatire, tingamuna kana taenda kuchechi, I suppose tichamunamatirawo kuti Mwari amubatsire kuti ave netsika dzakanaka.
Askofu mstaafu Pius Ncube yupo hai hadi leo hii. Bi Rosemary Sibanda alifariki dunia muda mfupi baada ya picha zake zile kurushwa katika vyombo vya habari. Naye mzee Robert Gabriel Mugabe alifariki dunia. Huku mzee Mugabe alipokuwa hai aliwahi kujinasibu hadharani kuwa yeye ni Mkristo mzuri.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Siku ya leo makala haya yanajaribu tu kutazama huo mgogoro baina ya serikali ya Zimbabwe na kiongozi huyu wa kiroho, ambapo kila upande uliangushiwa mzigo wa madhaifu yake hadharani. Hilo linatoa taswira moja nzuri kuwa jamii ina wajibu wa kufahamu ukweli wa mambo ili iweze kufanya maamuzi sahihi katika nyakati fulani. MwAnA kWeTu anatambua kuwa Baba Askofu Pius Ncube aliungama wazi wazi kuwa alikiuka nadhiri yake ya useja kwa kuwa na mahusiano na Bi Rosemary Sibanda, japokuwa awali alipinga. Katika hili jambo la msingi ni kuwa upo upande ambao unatoa huduma kwa jamii kubwa. Pale yanapolalamikiwa mambo, wasitazame kama wanashambuliwa watu binafsi, bali nia yake ni kutaka mambo yaende sawa, ikiwa maboresho ya uchumi wa taifa na kupunguza tofauti baina ya matajiri na maskini. Kumbuka tu msikilizaji wangu, kama nilivyoeleza awali, wafanyabiashara, wamisionari na wapelelezi walikuja pamoja na serikali wakati ule baada ya mkutano wa Berlin. Kwa hakika ndugu hawa watatu wanafahamiana, na unapoona kiongozi wa dini amelizungumza jambo, litilie maanani sana jambo hilo kwa umakini mkubwa. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu msikilizaji wangu, serikali huwa hailogwi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.